Ndugu wanachama wanauliza, engineer, ukiwa kama sehemu ya uwekezaji, ukiwa sehemu ya sponsor ambayo ni GSM, hizi 49 hautaziuza kwa favor kwa GSM? Hilo ndio swali linapokuja. Nataka niwaambie utaratibu ambao sisi tunao wa kwenda kuifanya hii transformation ambayo nilizungumza hapa mwanzo kwamba this is very important na nitaisimamia. Asilimia 49 za share ambazo zinauzwa zitafanyiwa utaratibu kabla ya kuuzwa. Na utaratibu wa kwanza, tutatangaza tenda ya kampuni itakayokuja kufanya valuation, kupata thamani halisi ya klabu yetu. Na kampuni hiyo tutaipa mamlaka ya kutupa thamani ya klabu yetu. Na kampuni hiyo ikifanya kazi yake itakuja publicly kutuonyesha thamani ya klabu yetu. Hiyo ni hatua inayofuata. Na kwa namna hiyo tutaweza kujua thamani ya klabu yetu na share ambayo equivalent to 1% itakuwa ina thamani gani. Kwa hiyo atakayekuja kununua share hatakuja mtu kwa sababu ya favor ya kwangu. Atakuja kununua kulingana na uhalali wa thamani ya klabu yetu. Na hiyo haitakuwa na favor whether mimi na mahusiano na GSM au sina mahusiano na GSM. This is strictly business. Atakayekuja kununua share atanunua kulingana na thamani halisi ya klabu yetu. Kwa hiyo hapo hakuna conflict of interest, labda kuna mtu atapewa priority au nini. Wewe ndugu mtazamaji, wewe mwanachama Young Africans, ukiwa na uwezo wa kununua share kwenye klabu ya Yanga, milango itakuwa wazi. Na watu wanasema engineer utakuwa 51 kwenye upande wa wanachama, lakini 49 labda zitanunuliwa na mwekezaji mmoja. Kaka yangu hapa Arafat ameeleza vizuri. Asilimia 49 zimegawanywa kwa watu wanne ambao ni equivalent to 12.25% ya share. Na mtu atakapokuwa na share equivalent to 12.25% atakuwa na mwakilishi mmoja kwenye board. Kwa hiyo hakuna ownership ya asilimia 49 itakayoenda kwa mtu mmoja. Share hizi zitaenda kwa watu wanne tofauti. Na kusema tofauti tunamaanisha tofauti. Tunamaanisha makampuni tofauti, tunamaanisha source of fund tofauti. Haiwezi ikawa Arafat Said, Hersi Said, Kibwana Said wakajiita hawa ni watu watatu tofauti, lakini source of fund ikawa ni moja na tukasema hawa ni watu tofauti. Lakini niwaambie, this is one time payment. Hii 49 mtu atainunua mara moja. Hatakuwa na sababu ya kulipia kila mwaka, atainunua mara moja. Lakini how do we liquidate 51% iliyobaki? Hii 51% tulisema ni ya wanachama, lakini haitakuwa kwa wanachama wao kusema kwamba watanunua zile share. Hapana. Kitendo cha wewe kulipia kadi yako ya wanachama, maana yake wewe tayari upo katika ownership ya asilimia 100. Kwa hiyo validation yako wewe kama mwanachama itakuwa ni 12 months. Ukilipia ada yako ya wanachama utakuwa mwanachama Young Africans. Baada ya miezi 12 au mwaka mmoja, ada yako ikiisha, utapaswa kuilipa tena. Na niwaambie mathematically, wanachama watakuwa na mchango mkubwa kwenye club kuliko asilimia 49 ambazo zinaonekana zinauzwa.